Na huwa ninarudi na mume wangu, lakini pale pale nimetoka na 5,000 na nimeenda na 300. Amina. Yule dada akaniambia, ah, kumbe basi dada, Mungu akubariki sana. Kumbe huwa kweli huwa nakuona kama wewe ni mtu wa Mungu, anakuonaga tu unapita na nakuonaga mtu wa Mungu hivi. Tena jana nilipokupa ile 200, nikamwambia kuna mtu huwa ananiwekea hela kwenye simu ya kwa ajili ya nini, ya hii uwakala. Nikamwambia kaka, niwekee shilingi 80,000. Nilipomwambia niwekee shilingi 80,000, yeye kaniwekea 100,000. Akaniambia tayari nimeshakuwekea 80. Hakujua kama kaweka 100,000. Kumbe ile 200 niliyokupa imekuwa 20,000. Amina. Akaniambia unasali wapi? Nikamwambia dada, mimi nasali kwenye kanisa lipo pale maeneo ya hapa, maana dada yeye anafanya kazi pale Makuti. Akaniambia wapi? Nikamwambia pale. Nikamwambia dada, basi siku moja uje, wewe unasali wapi? Akaniambia nasali Roma. Nikamwambia uje pale, kuna nguvu ya Mungu ya ajabu. Hata kama una shida ya namna gani, una ugonjwa au kama kuna jirani yake yoyote ukimsikia ana shida, usiache kumshuhudia. Amina. Mimi nilifurahi, nilikuwa natembea njiani muda wote nacheka. Yaani nafurahi yale yote Mungu aliyonitendea.
I see.
Nikasema hivi kweli inawezekana? Bwana Yesu asifiwe. Alafu kingine, mume wangu anafanya biashara za kuendesha bajaji. Alikuwa na bajaji tatu. Lakini bajaji yake ya kwanza ikawa yani inaharibika, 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 akaiuza. Hela ikaishia hivi viatu, kujua kwamba tumefanyia nini. Bajaji ya pili hivyo hivyo, akawa anawapa watu hawaleti hela hivyo basi. Ikienda hivyo hivyo baadaye akaiuza. Ikabaki moja. Hiyo moja iliyobaki na yenyewe ikawa ina yani shida, ikafikia hatua mpaka mtoto, tuna mtoto mmoja mdogo anasoma chekechea. Ada yenyewe ikawa ni shida, chakula ni shida, yani hata ukisema shida huko shida huko hatuwezi kumsaidia mtu kwa sababu ya hali mbaya. Na najua madereva bajaji wanapata hela na bajaji ikiwa ni ya kwako. Amina. Sasa mimi kila siku tu ni ugomvi, kumbe wewe mbona wenzako wanapata hela, hela unapeleka wapi? Mpaka mwenyewe akija muda wote anasikitika, yani hana raha. Lakini baada ya kumshika Mungu wa mahali hapa, kwa kweli sasa hivi anafanya kazi, akija anakuja na laki 70,000, yani mambo yamekuwa hivi.
Pochi imenona.
Yaani hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli jamani, mshike Mungu wa madhabahu hii, naye anatenda. Kama alivyofundisha siku ya Jumatano yule mamangu yule sijui yuko wapi, akasema kwamba shikeni madhabahu hii. Ukishika madhabahu hii inatenda kazi, inafanya kazi, haiwezi kumwacha mtu. Hapa mchungaji, nimeshawashuhudia watu kama 10 na wawili nilikuwa nao kwamba leo wanakuja, ila bahati mbaya imetokea asubuhi nimewapigia simu, mmoja akaniambia mume wangu sijui anaenda wapi na watoto, kuna mwingine hivyo.
Sawa.
Ila watakuja wote, hata ile dada wa 200 akipata 20 anakuja.
Haya, ubarikiwe sana mama. Pigie Yesu makofi. Yesu aendelee kukuinua na kukubariki tena. Asante Yesu kwa utukufu wa ajabu na nguvu zako katika jina la Yesu. Amen.
Amina.